Kuna mahali nilieleza kwa dhati kwamba hata dhana ya ushoga ambayo inawezekana sisi kama Watanzania tunaiiga kutoka tamaduni zingine, mimi nina uhakika kwamba inawezekana huko mahali kwingine huwa wanacheza mchezo wa kuigiza tu na kutuonesha kwamba hufanya mapenzi ya jinsia moja, ili hali kwenye ukweli hawafanyi hivyo. Lengo ni kumtumbukiza mtu asiye na akili wamdhaniaye, ambaye wanadhani kwamba anapatikana katika bara la Afrika. Dini mbalimbali,
Amani na upendo.
amani na upendo. Nikushukuru sana katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kunikaribisha, lakini zaidi pia nikushukuru sana kwa dhati mwenyekiti wetu wa kamati ya amani Sheikh Omar. Niwashukuru sana pia kamati yote ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Shukuruni sana pia viongozi wa kamati ya maridhiano. Niwashukuru sana maaskofu, mashehe, mapadre ambao pia mmetuongoza hapa kwa sala, dua na maombi. Lakini zaidi pia niwashukuru sana ninyi viongozi wote ambao mmehudhuria hapa, kama ambavyo amezungumza katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli hii ni heshima kubwa, nami napata confidence kubwa sana ya namna kuingia mkoa wa Dar es Salaam kwa kuongoza nikiwa pamoja na ninyi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini kufika kwenu kama nilivyosema ni kumtukuza Mungu pia. Ndugu viongozi wa dini, kitabu ama Quran tukufu na Biblia takatifu ni vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya kawaida, lakini kwa bahati mbaya sio vitabu ambavyo vinasomwa kwa akili ya kawaida. Ukiwa na akili ya kawaida katika kuvisoma vitabu hivi viwili, unaweza ukaiona, unaweza ukahisi kilichoandikwa ni cha kawaida. Na kwa mantiki hiyo unaweza ukahisi kila ukiwa wa kawaida unaweza ukafunua na kusoma maandishi na ukayaona ni ya kawaida. Uthibitisho wa kuwa vitabu hivi si vya kawaida ni pale ambapo kauli mbiu hii ya dini mbalimbali inatokana na ugumu wakati fulani wa kile kilichoandikwa ndani ya Quran na kile kilichoandikwa ndani ya Biblia. Biblia na kitabu hivi vya Quran vimejaa falsafa, lakini falsafa zake pia zipo kithiolojia, zipo kidini, na ni maandishi ambayo ni tofauti kabisa na maandishi ya kawaida. Lakini confidence yangu kubwa iliyonifanya niwaite, nafahamu kwa dhati kwamba wote hapa tunafahamu kwamba kuna Mungu, ingawa njia tunazozitumia kumfikia Mungu ndizo zinazoleta maswali na kila mmoja ameamua kuwa na njia yake. Na ndio maana tunafanya confidence leo, tunatamka kwa kujiamini kwamba dini mbalimbali, tukimaanisha ni dini ambazo ndani yake zimechora ramani ya kwenda kumfikia Mungu. Na kwa mantiki hiyo niendelee tu kuwa na amani na ninyi endeleeni kuwa na amani kwamba kikubwa mnachoendelea kukihubiri kwa Watanzania na kwa watu wengine kina manufaa makubwa sana kwa taifa letu. Na ndio maana leo nimeona ni muhimu tukaitana, kwa sababu mna nafasi kubwa sana katika uongozi wa taifa la Tanzania kwa ujumla wake. Jambo la kwanza sasa, baada ya hii preamble kidogo, nimewaiteni hapa ili mimi nije nijitambulishe kwenu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alinihamishia mkoa wa Dar es Salaam baada ya yeye kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, wa Mwanza na wa Kagera. Kwa hiyo huu mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wangu wa nne. Lakini kwangu mimi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa umri wake ni mama yangu, anayeweza kunizaa vizuri kabisa. Lakini pili ni mwalimu wangu anayeweza kunielekeza na kama ambavyo ananielekeza kila wakati. Lakini tatu ni kiongozi na bosi wangu. Na ninyi pia mmeshuhudia kwamba huwa hasiti jambo lolote akitaka kunielekeza, iwe ni hadharani au iwe katika vikao maalum. Hii mimi kwangu ninaiona ni heshima kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenipa, na mimi pia naendelea tu kuahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi ile aliyonituma kwa uadilifu na kwa moyo mkubwa sana. Sio jambo la kawaida hata kidogo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukuteua wewe mmoja kuja mkoa wa Dar es Salaam, kuja kuongoza au kushirikiana wenzako ambao wapo si chini ya milioni 6 kama population ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kwangu naombeni kwa dhati kabisa tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamana yake aliyonipa ili niweze kulitumikia taifa. Pamoja na hili, nilitambua kwamba mimi silaha yangu kubwa ni Mungu aliye mbinguni. Sina silaha nyingine zaidi ya hiyo. Hapa nilipo ni nguvu ya Mungu mwenyewe na ni nguvu ambayo Mheshimiwa Rais amepewa na Mwenyezi Mungu ili aweze kututeua sisi kuwa viongozi. Na ndio maana nikaomba ushirikiano kutoka kwa kamati ya amani ili niweze pia kuwafikia viongozi wote pamoja na katibu tawala wa mkoa, yeye ambaye alishatangulia hapa tangu mwaka jana, ili wote hawa waweze kutusaidia tukutane na ninyi viongozi wa dini ili niwatamkie wazi kwamba sina silaha nyingine zaidi ya kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Na kwa mantiki hiyo nafahamu kwamba nguvu hii wapo walioinuliwa na wapo waliopewa baraka hii ili wao wasimame kama viongozi wa dini kutuongoza sisi ambao ni waamini lakini si viongozi wa dini. Na naomba kabisa mpokee heshima yetu sisi kama viongozi wa mkoa kwamba ninyi ndio silaha yetu na ndio fimbo yetu katika uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nikisema haya nafikiri mwafahamu kwa dhati kwamba imani hugawanywa katika makundi mbalimbali. Chakula unachokula hudhihirisha imani. Maombi unayoyafanya hudhihirisha imani. Michezo unayocheza hudhihirisha imani. Matendo unayoyafanya hudhihirisha imani. Na ndio maana shetani ni hemaya kubwa ambayo imefanikiwa kupeleka falsafa zake kwa watu na akapata waamini. Mungu naye hivyo hivyo ametengeneza falsafa iliyokwenda kwa watu na watu wakawa na imani na Mungu. Kwa hiyo kumbe katika dunia hatukosi kumtaja shetani na katika dunia hatukosi kumtaja Mungu. Kwa mantiki hiyo tupo makundi makubwa mawili. Lipo kundi la kwanza ambalo humuona Mungu kama kimbilio na kama msaada, na lipo kundi la pili ambalo humuona shetani kama kimbilio na kama msaada. Kwa kuwa mimi nimesimama kwa upande wa Mungu kama kimbilio na kama msaada, fahamuni kwa dhati kwamba shetani naye ana waamini wake na tukizubaa wanaweza kutudondosha. Na kwa mantiki hiyo niendelee tena kuwaombeni ninyi viongozi wa dini kwamba vita kati ya Mungu na shetani huwa si ya kuidharau, huwa ni vita kubwa na ambayo inahitaji uimara na uhodari wa mioyo yetu kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Viongozi wa dini, kauli hii naizungumza kwa kujiamini kwamba Mungu ndio msaada wetu. Imani za dini tulizonazo ni njia tu ya kumfahamu Mungu. Mimi mama yangu mzazi anaitwa Rukia Abdalla.
Kwa haraka haraka unaweza ukatambua amekulia na kulelewa kwenye imani gani. Baba yangu anaitwa John. Unaweza ukaona pia kwa haraka haraka amekulia katika imani gani. Lakini sijawahi kuona wameachana kwa imani zao, wala ndoa haikushindikana kufungwa kwa imani zao, wala watoto hawakushindikana kuzaliwa kwa imani zao. Na mimi niliyezaliwa nilifuata imani ya kumjua Mungu wa mbinguni. Kwa mantiki hiyo nitakuwa pia mtovu wa nidhamu nikiwa ni muumini wa dini moja pasipo kutambua ya kwamba dini ni njia tu inayotumika kumfafanua, kumjua, kumtukuza, kumwimbia na kumuinua Mungu aliye mbinguni. Na kwa mantiki hiyo ndio maana leo tunasema dini mbalimbali, amani na upendo. Mkoa wa Kagera nilikotoka ulikuwa ni mkoa ambao una modo nzuri sana kuhusu au kati ya Waislamu na Wakristo. Kuna Wakristo wengi sana, lakini kuna Waislamu wengi sana. Lakini chini ya viongozi wa dini wa mkoa ule nilikotoka, sijawahi kuona malumbano, sijawahi kuona mabishano, sijawahi kuona wakidhalilishana, wala sijawahi kuona wakituhubiria kutengana kwa dini zetu. Nina haki ya kurejea mkoa wa Kagera kwa sababu ndio mkoa ambao nimekwishakaa kwa muda kidogo kabla ya kuja Dar es Salaam. Kile nilichokiona mkoa wa Kagera ndicho hicho ninachokiomba hapa Dar es Salaam, nanyi muweze kunipa ushirikiano huo ili mimi niweze kuwa kiongozi wa wote na sio kiongozi wa mmoja mmoja. Wakati fulani unaweza ukayaona matendo yetu sisi kama viongozi wa serikali ukadhani labda tunayafanya kwa akili zetu, lakini kumbe kuna baadhi ya matendo yanahitaji ninyi viongozi wa dini kusimama imara katika maombi yenu ili tuweze kuyatenda kwa unadhifu wa Mungu mwenyewe. Unaweza ukaona pengine mtu anafanya vitendo kadhaa ukadhani huyu anafanya kwa akili yake, lakini kumbe wakati fulani huwa shetani anaanza kushinda kwa sababu tumemsahau Mungu. Kumwabudu Mungu ni kama njia, ni kama barabara. Barabara isipopaliliwa, isiposembuliwa na isipotengenezwa hubadilika na kuwa pori. Na hivyo hivyo falsafa ya kumwabudu Mungu yapaswa kuwa kama njia ya kila siku ili nyasi zisiote. Kwa nami nasogea tena mbele yenu viongozi wa dini kwamba mimi nitakuwa pia ni kiongozi nayetembelea njia hiyo kila wakati ili nyasi zisiote zinazoweza kutudondosha na tukashindwa kuwa watawala na viongozi wazuri. Nafahamu kwa dhati kabisa kwamba ushirikiano ninaouomba kutoka kwenu una maana kubwa sana. Ukisoma vitabu, ukisoma Biblia na ukisoma Qurani, kumeoneshwa nafasi za viongozi na namna ambayo viongozi walishiriki kwa namna moja pana kuweza pia kuwasaidia na kuwainua walio chini. Kwa ninyi viongozi wa dini, natambua kwa dhati kwamba moja jukumu lenu ni kutusaidia, kutuonyesha njia, kutukumbusha ili wakati wote tutende haki na tutende matendo mema yanayoweza kututambulisha na kumtambulisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka ngazi ya juu hadi ngazi ya chini. Ndugu viongozi wa dini, nafahamu kwa dhati kabisa nafasi kubwa ya taasisi za kidini kwa serikali. Taasisi nyingi sana za kidini zimekuwa na mchango mkubwa sana wa kutoa huduma za kijamii katika mkoa wetu. Tuna hospitali, tuna shule na tuna huduma zingine ambazo zinamilikiwa na taasisi za kidini. Na kwa mantiki hiyo, sisi kama viongozi wa serikali tukibeza viongozi wa dini, tunazibeza taasisi ambazo zimeokoa watu, zimetibu watu, zimeelimisha watu pamoja na kuleta mshikamano kwa watu. Kwa naendelea pia kutoa rai kwa viongozi wenzangu wa serikali, Kwamba taasisi za kidini zinapopata changamoto yoyote ile, ni muda mwafaka wa sisi kukimbia ili kwenda kutatua changamoto hizo, kwa sababu taasisi hizo zina mchango mkubwa katika kuelimisha, kuponya na michango mingineyo kwa Watanzania wenzetu. Lakini pia nafahamu mchango mkubwa wa taasisi za dini katika kuimarisha tamaduni na katika kuimarisha maadili kwa Watanzania. Mwanadamu kwa asili yake, wazungu wanasema ni egoistic na ni selfish. Na kwa mantikio ndiyo maana anadhibitiwa kwa kutumia taasisi au vyombo mbalimbali. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeundwa kumdhibiti mwanadamu. Tamaduni zimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Magereza, polisi na vyombo dola vimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Lakini taasisi za kidini nazo zimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Lakini dini pia zimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Cha ajabu ni kwamba sisi kwenye upande huu wa serikali tumetunga sheria, tumetunga katiba, tuna vyombo vya dola, lakini bado huwa inatokea watu hawaheshimu vitu vyote. Na mpaka mwisho polisi na vyombo dola vinahangaika kuweka mabango kwamba tii sheria bila shuruti, vikiamini kwa yakini kwamba wapo watu watakaotii sheria kwa shuruti. Vyombo dola pia vinahangaika kuwa na bunduki, kuwa na mabomu, kuwa na kila kitu, zote hizi zikiwa anadhibitiwa mwanadamu. Lakini ukienda kwa viongozi wa dini, hukuti bomu, hukuti bunduki, na watu wanamwamini. Huu ni ukweli kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kufanya jambo lolote, kwa sababu wao wameimarisha imani na sio nguvu. Na hii falsafa ndio nami nayotembea nayo. Imani yenu mnayoijenga kwa waamini wote, msisite kutujengea sisi kama viongozi wa serikali, ili nasi tutawale na kuongoza mkoa wa Dar es Salaam kwa akili na kwa imani na sio kwa nguvu. Viongozi wa dini leo nimekuja na taasisi mbalimbali za kiserikali. Wapo viongozi wanaotoka TANROADS, viongozi wanaotoka TARURA, viongozi wanaotoka TRA, viongozi wanaotoka TPA, viongozi wanaotoka DAWASA na viongozi wa halmashauri na jiji ambao wanatoka katika vitengo mbalimbali vya ardhi na vinginevyo. Sijaja navyo kama mapambo. Nimekuja navyo ili nami naposema na ninyi viongozi wa dini na wao waweze kunisikia. Kwa mfano, wakati fulani ni aibu kwa viongozi wa dini kulalamika kuhusu barabara inayokwenda kwenye taasisi zao, ili hali wana mchango mkubwa kwa taifa letu. Wakati fulani ni aibu kuona kwamba viongozi wa dini mnalalamika umeme haujafika katika taasisi au katika manyumba yenu, ili hali ninyi mna mchango mkubwa kwa taifa letu. Wakati fulani pia inatia aibu kuona viongozi wa dini mnalalamika kuhusu huduma ya maji kuwa mbovu katika maeneo yenu, ili hali ninyi pia ni viongozi ambao mna mchango mkubwa kwa taifa letu. Na viongozi wenzangu hawa wanafahamu kwamba ninyi viongozi hamlei ama kuongoza mtu mmoja. Kwa hiyo huduma kama ya maji inapokosekana kwenye majumba ya ibada, maana yake hasara yake ni kubwa sana. Kwa hiyo nimewaita nao wawepo hapa ili waweze kushuhudia kwamba ninyi mna mchango mkubwa, na kwa mantiki hiyo huduma na taasisi wanazosimamia ni muhimu sana kuimarishwa kule kwenye taasisi ninyi mnazoziongoza. Lakini pia ni aibu kuona viongozi wa dini wana migogoro ya ardhi ambayo pia imedorora na kutopatiwa majawabu kwa muda mrefu. Wakati mwingine ni migogoro kati ya matapeli wachache na taasisi za kidini, wakati fulani ni migogoro kati ya taasisi na taasisi, na wakati fulani pia ni migogoro pia inayosababishwa na hata sisi wenyewe viongozi wa serikali. Kwa hiyo nimewaita pia viongozi hawa wenzangu kuja mnao kushuhudia kwamba tuna wajibu mkubwa wa kutatua migogoro ya ardhi, ili ninyi viongozi wa dini na zile taasisi mnazoziongoza basi zione faraja ya viongozi wa serikali walio chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafasi kubwa viongozi wa dini ni kuadilisha. Leo hii taifa linalia na mambo mbalimbali ya kimaadili.
Ushoga kama sehemu yake, usagaji kama sehemu yake, uvutaji wa bangi kama sehemu yake. Leo ukienda sober house zimejaa vijana wetu tuliowazaa kwa matumbo yetu. Na kuna mama mwingine jana alikuja ofisini kwangu akilalamika sana kwamba anaomba msaada kijana wake mpaka anataka kumuua yeye mwenyewe. Ingawa ni kweli kwamba katika vitabu vya dini vimeeleza kwamba malezi mabovu tunaweza kuyafanya sisi kama wazazi baadaye ugeuka kuwa mzigo wetu, lakini kuna baadhi ya vijana wamepata malezi mazuri na bado wakajiingiza katika matendo yasiyofaa. Ninyi viongozi wa dini, na waombeni sana muendelee kuombea mema taifa letu. Kuna mahali nilieleza kwa dhati kwamba hata dhana ya ushoga ambayo inawezekana sisi kama Watanzania tunaiiga kutoka tamaduni zingine, mimi nina uhakika kwamba inawezekana huko mahali kwingine huwa wanacheza mchezo wa kuigiza tu na kutoonesha kwamba hufanya mapenzi ya jinsia moja, ili hali kwenye ukweli hawafanyi hivyo. Lengo ni kumtumbukiza mtu asiye na akili wamdhaniaye, ambaye wanadhani kwamba anapatikana katika bara la Afrika. Ni jukumu letu sisi kama viongozi wa dini kutambua kwamba kwa umri wenu mlionao leo, baada ya miaka 15 ama 20 ijayo, kama trend itabaki na kuendelea kama ilivyo, inawezekana tukakosa watu wa kufanya maamuzi kwa taifa lao, na inawezekana tukapata vijana ambao hawana sifa tena ya kuwa washiriki wakubwa wa kujiunga na majeshi na vyombo vya dola, na ikawa ndiyo sababu ya kukaribisha sasa mataifa mengine kuja kulitawala bara la Afrika. Kwa hiyo mnapopiga magoti na kumwambia Mungu kuhusu haya, tumweleze pia kwamba hazina tulionayo leo ya vijana ndio tunayokusudia na kuitegemea kuwa ndio viongozi na wafanya maamuzi kwa mustakabali wa mataifa lao, ya taifa lao hapo kesho. Kwa mantiki hiyo, kizazi kikiharibika leo, matokeo yake ni ya kesho. Mimi niwaombe sana viongozi wa dini ambao tayari sasa mna umri mkubwa. Inawezekana baada ya miaka 50 ijayo sote tusiwepo tena katika ulimwengu, na pengine watoto wadogo tulionao leo, kila mmoja apige picha, taifa letu la Tanzania na Afrika inaweza kutazamikaje kwa mataifa mengine. Utamaduni ndio nyenzo kubwa ya kutambua taifa lako. Utamaduni ukiharibiwa na maadili yakaharibiwa, tumepoteza identity ya Kitanzania. Kwa niwaombe sana viongozi wa dini tushikamane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye na hivi juzi pia amesema kwamba mtoto wa kiume akiharibiwa sio rahisi kumrudisha. Inawezekana kumrudisha mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume akiharibiwa inawezekana sio rahisi kumrejesha katika hali aliyokuwa nayo awali. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana kwamba tuna wajibu mkubwa wa kulilinda taifa la kesho. Tuna wajibu mkubwa wa kushikamana leo, na tuna wajibu mkubwa sana wa kumwambia Mungu, sasa tunaomba utuumbie kizazi chema kinachokujua wewe na kinachoweza kusimama imara kutatua na kuelezea mustakabali wa taifa lao. Ndugu viongozi wa dini, tumewaiteni pia hapa kuja pia kuwaeleza kwamba sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam sasa tutakuwa tayari kuungana nanyi katika kila jambo mnaloona linafaa sisi kuwa sehemu yake. Lakini pia nimekuja pia kuwaelezeni kwamba sio vizuri pia kwa kiongozi wa dini kumfikia mkuu wa mkoa kwa kutumia mtu wa katikati. Watu wa katikati pia wamekuwa wakati fulani ni matapeli, wanaoonyesha ugumu wa kumfikia mkuu wa mkoa, lakini kumbe mkuu wa mkoa unaweza kumfikia kirahisi tu kwa kupanga naye appointment moja kwa moja, kwa sababu ya heshima kubwa ya taasisi ya dini na wewe kama kiongozi wa dini. Na kwa mantikio pia nitoe rai kwa viongozi wenzangu, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi, wakuu wa idara, Tunapohitajika ama tunapotakiwa kupewa ushauri na viongozi wa dini, wauchukulie kwamba ni watu makini ambao hawajiongozi wao wenyewe, bali wana watu wengi ambao ndani yake inawezekana wapo watu waliolia kwa muda mrefu na wanahitaji faraja ya serikali. Kwa hiyo nami niendelee kuwaeleza viongozi wa dini kwamba mimi nitakuwa bega kwa bega nanyi na muda wowote nitapatikana. Katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye kiutendaji ndiye mshauri mkuu wa mkuu wa mkoa. Mambo yote anapokuja tunapanga naye, na wakuu wa wilaya leo ambao hamjaona hapa wako kwenye majukumu mengine, lakini wanafahamu kwamba nina kikao hiki, na muda wowote katika maeneo yetu tusisite kufikisha kile tunachodhani tukishirikiana kinaweza kufikia mwisho. Jambo jingine, ndugu zangu viongozi wa dini, ni kweli kwamba migogoro katika taifa huthibitisha uhai wa watu. Sina hakika kama falsafa hii ya migogoro kuthibitisha uhai wa watu ipo pia kwenu viongozi wa dini. Inawezekana pia kwenu migogoro ni nyenzo inayothibitisha uhai wa waamini. Lakini mimi kwangu niseme kwa dhati kwamba huwa wakati fulani sipendezwi, hasa nikisikia viongozi wa dini wapo kwenye migogoro. Ninyi viongozi wa dini mkiwa kwenye migogoro mnatusononesha sisi viongozi wa serikali, kwa sababu sisi tunaona ninyi ndio kimbilio letu. Kuna mahali pengine huwa nasikiliza hata mahubiri ya baadhi ya viongozi wanaanza kutukana kiongozi mwingine wa dini, kukejeli kiongozi mwingine wa dini, kuaminisha waamini kiongozi mwingine wa dini kuwa anachokihubiri si kitu cha maana katika madhabahu yake. Niwaombe pia na mimi ndugu zangu viongozi wa dini, kwa kuwa jukumu lenu kubwa sana ni kuwahubiria Watanzania na watu wengine ambao sio Watanzania mema Mwenyezi Mungu mwenyewe, wamfuate, wamjue na wamuinue. Pengine tungejikita zaidi huko kuliko baadhi ya wenzetu wachache kukejeliana na kuwaaminisha waamini jambo ambalo mwisho wa siku linaweza likabadilika na kuhama kutoka kwenye taasisi ya dini kuhamia na kuwa mgogoro kati ya serikali na waamini, na mwisho wa siku tukashindwa kuudhibiti mgogoro, na hapo ndipo inakuwa mwanzo wa machafuko katika taifa. Kwa niwaombe sana, kejeli, kumuona mchungaji mwenzio kama si mchungaji anayehubiri vema, kumuona mchungaji ama askofu ama shehe kuona kwamba labda yeye anafanya hivyo labda kishirikina, na kuwaambia watu huo ni ushirikina, mambo ambayo yanafanywa na viongozi pengine wa dini. Kwetu sisi tunaona ninyi wenzetu pengine hilo linakuwa sio sahihi. Ni bora tukaacha watu wa kawaida wakalumbana wao wenyewe, tunaweza tukaamini kwamba hawa hawamjui Mungu. Lakini ni aibu kidogo kwa watu ambao tayari wamekushamjua Mungu wao wenyewe kuwa sehemu ya malumbano na sehemu ya migogoro, na hapo wanaanza kutahadharisha kwamba labda hawa sio waamini wa Mungu wanapokuwa peke yao. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwamba ninyi viongozi wa dini mmeinuliwa kusaidia watu. Ninyi viongozi wa dini mmeinuliwa kusaidia walioumia. Na ninyi viongozi wa dini mmeinuliwa kucancel, kuwa wanasihi katika matatizo mengi ambayo yanawasonga waamini wenzetu. Ninyi ndio nyenzo kubwa na daraja kubwa la kuunganisha kati ya serikali na sisi. Lakini jambo jingine, ndugu zangu viongozi wa dini, katika imani au katika dini ambazo ninyi mnaziongoza, wapo pia vijana wengi wazuri sana ambao ni wasomi, wana shauku wa kuwa wafanyabiashara, wana shauku wa kuwa wajasiriamali. Niwaombe pia ninyi viongozi wa dini mkawahamasishe vijana wale waweze kujiunga katika vikundi vyao. Nami nawathibitishia na kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza kwamba bado hatujatoa mikopo vizuri kwenye taasisi za kidini, na hasa kwa wale vijana ambao ninyi mnawafahamu vizuri. Kwa nitoe rai pia hapa, kwa kuwa ninyi ndio mnawafahamu vizuri, basi tushirikiane na serikali ili wewe kiongozi, jukumu lako si kuhubiri tu, jukumu lako pia ni kuhakikisha una mchango mkubwa kwa waamini, kuwabadilisha kiuchumi.
Na hiyo ndio jukumu letu sisi kama serikali. Wewe kiongozi wa dini utakapoleta listi, sisi pia tutapigana kuhakikisha vijana hao wanapata mikopo ili mwisho wa siku waweze pia kufurahia serikali yao, lakini pia wafurahie kiongozi wao wa dini na wauone utukufu wa Mungu. Lakini pia sisi kama viongozi wa serikali hutumia vyombo vya dola kufanya vetting kwa viongozi. Sasa ni vizuri pia nanyi viongozi wa kidini mkatusaidia na mkatengeneza benki ya vijana wasomi ambao mnadhani hata kama kukiwa kuna mambo ya serikali ya kujitolea, teuzi na vitu vingine vya namna hiyo, basi nasi tuweze kupitia kwenu kuwauliza kuhusu vijana wasomi wazuri wanyenyekevu ambao wanaweza pia kusaidia kwenye huu mnyororo wa kulisukuma mbele taifa letu. Kwa miaka mingi taasisi za kidini inawezekana hazikutumika katika hayo. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawaomba sana ndugu viongozi wa dini tusaidiane pia katika haya ili mwisho wa siku vijana wetu waweze pia kuwa msaada kwa taifa lao. Jambo jingine ndugu zangu viongozi wa dini, taifa sasa pia linakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Moja jambo pia kubwa ambalo lipo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni mvua wakati fulani nyingi ambazo pia husababisha mafuriko, husababisha kujaa kwa maji na wakati fulani pia hurundika uchafu mwingi baadhi ya maeneo. Sasa niwaombe pia ninyi viongozi wa dini pia kuwa msaada mkubwa kwa waamini wetu kuhusu kutunza mazingira na kutokuwa sehemu ya uchafuzi wa mazingira katika jiji letu la Dar es Salaam. Ninakusudia pia mimi na wenzangu serikali ya mkoa kukaa kikao kikubwa na wadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara ili lengo kubwa tutegue kitendawili cha pamoja kuhusu baadhi ya changamoto zinazolikabili jiji la Dar es Salaam. Changamoto hizo ni pamoja na kuwa na madampo machache na wakati fulani kuwa na dampo linaloelemewa mara kwa mara na hivyo kupoteza taswira na uzuri wa jiji la Dar es Salaam. Lakini zaidi pia mkoa wetu pia wa Dar es Salaam na jiji, baadhi ya maeneo ni giza na ambayo hayasapoti vijana wetu kufanya biashara kwa masaa 24. Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba baadhi ya maeneo yafunguliwe na yaanze kufanya kazi masaa 24 ili kutoruhusu vijana wetu na wafanyabiashara wengi kutolalamika. Na moja ya kitu alichokihoji Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa nini soko kuu la Kariakoo ambalo muda mwingi lina msongamano na linalojaza watu linafanya kazi kwa masaa kadhaa na mwisho wa siku halifanyi kazi masaa 24. Hili nimemwahidi pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutakaa na wenzetu mara baada ya soko kuu kuanza, tutawasha taa na kufunga CCTV kamera katika baadhi ya maeneo, lakini zaidi pia tutashauriana kuhusu kulifungua soko lifanye kazi masaa 24. Niwashukuru sana uongozi wa polisi chini IGP kwa sababu wao pia na hata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameona pia kuna umuhimu wa hata mabasi yetu kufanya kazi masaa 24. Leo ukienda Ubungo mabasi yanatoka saa 10 yanaelekea mikoani. Hii maana yake nini? Ni kwamba kumbe basi linaweza likaingia Dar es Salaam saa 9. Kama inaweza likaingia Dar es Salaam saa 9, basi watu wale wawe na uhuru wa kwenda kufunga bidhaa zao Kariakoo. Na wawe na uhuru pia kwenda kufanya biashara zao pia mahali pengine ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hicho ndicho kitakacholibeba na kulitofautisha jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine kibiashara. Lakini pia moja kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekihoji, amehoji pia kwamba kuna baadhi pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kamata kamata na kufungia magari ya watu kutokana na wrong parking imekuwa ni kubwa sana. Na wakati fulani pia hata viongozi wa dini mnapaki gari na unakuta gari lako limekushawekwa machuma pamoja na unadhifu wako wa kuwa kiongozi wa dini. Swala hili viongozi wa dini, kwa kuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naombeni pia mtuachie ili pia tuendelee kulitazama kwa udi na uvumba namna tunavyoweza pia kulitatua. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya makampuni yamepewa uwezo huo wa kufanya kazi hiyo, lakini swali letu pia ni kwamba si busara hata kidogo kuendeleza kamata kamata pasipo kuboresha au kuongeza parking ambazo watu watapaki kwa uhuru bila kutembea kwa muda mrefu wanapoingia katika masoko na katika maofisi yao. Kwa viongozi wa dini, kwa kuwa hili ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoruhusu watu kulia kwa serikali yao, nami nawaahidi viongozi wa dini kuwa mambo haya tutakaa na kuendelea pia kuyatazama kwa dhati, ili mwisho wa siku jiji letu la Dar es Salaam lisiwe jiji la kuviziana, bali liwe jiji ambalo lina ubora wake mtu anapoingia na kutoka katikati ya mji.
Na kwa mantiki hiyo, ndugu viongozi wa dini, narudisha tena sifa na utukufu kwa Mungu kwamba yeye ndiye aliyetusaidia sisi tukakaa hapa na yeye ndiye aliyetupa maono ya sisi kukutana nanyi. Na kwa mantiki hiyo, niruhusu kwa muda mfupi kupokea maoni, ushauri wote ambao mnadhani sisi kama viongozi wa serikali tukiuzingatia na kuufanya tunaweza tukasaidia kumsaidia mkuu wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuliongoza taifa lake. Na mwisho, ndugu zangu viongozi wa dini, yapo mambo mengi katika taifa ambayo huwa yanaibuliwa na waongo na kuanza kusambazwa katika dunia. Niwaombe sana ninyi pia msiwe sehemu ya kupakua uongo huo na pengine kuusambaza kwa ulimwengu mpaka hapo tutakapokuwa tumeufanyia utafiti wa kutosha. Wapo baadhi ya watu huwa wanaibua mambo na kuanza kuyaona kama si sahihi, ama mambo na kuanza kuona kama ni mambo ambayo hayastahili katika taifa letu. Mimi niwaombe ninyi viongozi wa dini mbaki kuwa sehemu ya kulishauri taifa letu na mbaki kuwa sehemu ya kufafanua yale ambayo taifa linayafanya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutengeneza mazingira bora ya kisiasa katika nchi. Mazingira bora ya kisiasa katika nchi maana yake ni kutegemeza na kutengeneza zaidi amani ya mkoa wetu. Tumemwona amefanya vikao vingi na viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa katika kuweka maridhiano. Maana yake kwa lugha nyepesi, anatafuta amani zaidi kuliko kuja kutumia nguvu katika baadhi ya mambo yakiwepo mambo ya chaguzi. Lakini pia tumeiona nia yake njema ya kuendelea na mchakato wa kubadilisha katiba na kuiweka katiba kuwa bora zaidi. Tuendelee pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili malengo haya yaje yatimie yakiwa yamebeba maono na shauku kubwa ya Watanzania na sio maono na shauku kubwa ya chama kimoja cha siasa. Watanzania matatizo yao yakiingizwa katika katiba, maana yake itakuwa pia ndiyo tiba ya sisi viongozi wa dini kwa wale wenzetu ambao tunawaongoza. Kwa tunapoendea mchakato huu, tukumbuke pia kumweka mikononi mwa Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamiri na nia yake njema ya kufanya maendeleo kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutekeleza maendeleo kwa kasi. Ndugu zangu viongozi wa dini, katika kila jema huwa tukosi wabezaji. Lakini mimi nikikumbuka kwa dhati namna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyolipokea taifa, tena katika mazingira ya hata yeye kujiandaa, amefanya mambo makubwa kwa spidi ili angalau Watanzania waweze kupata service zake. Barabara za mwendo kasi zinaendelezwa kwa kasi, ndege zinazidi kununuliwa, na juzi mmeshuhudia ndege kubwa mizigo ikinunuliwa. Madaraja makubwa yameendelea kujengwa likiwemo daraja la Busisi au la Kigongo Busisi kule Mwanza. Madarasa yameendelea kujengwa mengi na hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na ametoa agizo kwamba sasa ujenzi unaofuata utaanza kuwa ni ujenzi wa magorofa kwa sababu ya uhaba wa ardhi. Na hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake makubwa ya kuendelea kuboresha elimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini zaidi pia ameendelea kutekeleza ndoto kubwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na viongozi wote waliopita akiwemo pia hayati Dr. Magufuli ya lile bwawa la Mwalimu Nyerere. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amelikuta bwawa lile likiwa linaendelea, lakini yeye ameweka pesa nyingi ili kuhakikisha bwawa lile linafikia mwisho na linazalisha umeme kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania. Naomba tumpigie makofi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Angeweza kuanzisha miradi mingine kabisa, lakini katika haya yote tuendelee pia kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili sasa hata kwa wale ambao pengine wangeweza kuwa na maneno mengi kuhusu haya waweze kuona sasa namna utukufu wa Mungu unaofanya kazi kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza ndoto za watangulizi wake akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kutimiza miradi yote na kuendeleza miradi mingine mikubwa mipya. Baada ya kusema haya sasa nitangaze tu rasmi kwamba nitakuwa pia na kikao kikubwa siku za mbeleni cha Umoja wa Wanawake wa Kikristo peke yao na Umoja wa Wanawake wa Kiislamu peke yao. Na kwa mantiki hiyo sasa viongozi wa Umoja wa Wanawake wa Umoja wa Kikristo watakutana na viongozi wenzangu ili kuanza kuratibu Namna ambavyo tutafanya tukio hili ili nasi tuendelee kwa pamoja kushauriana na kumsaidia zaidi Mheshimiwa Rais wetu kuliongoza taifa lake. Na baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni sana. Dini mbalimbali, amani na upendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.